Al-Mawla jalla wa ala yukhatibu al-mu'minin fayaqul ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, muogopeni Allah, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na itazame nafsi, kila nafsi itazame kitu gani imetanguliza kwa ajili ya kesho. Walmuradu bilghad huna yaumul qiyama, makusudio ya neno ghad, kesho, katika aya hii, kesho iliyokusudiwa hapa ni siku ya Qiyama. Hakadha qala almufassirun, hivi ndivyo walivyosema wanawachuoni wa tafsiri kama al-Imamu Abul Fida Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Na Qiyama kimeambiwa ghad, kesho, kwa sababu ya kukurubia kwake. Kwa hiyo itazame nafsi imetanguliza nini kwa ajili ya kesho, ma qaddamat lighad, na itazame nafsi kile ambacho imekitanguliza kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo mimi na wewe na yule na wengineo, hili jambo tutakiwa tuliingize katika fikra zetu na nyoyo zetu kila siku. Ukae ukitafakari, mimi nimeumbwa, nimeletwa hapa duniani, hivi sasa leo niko ninaishi, kesho mimi sipo, nimetanguliza nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hili ni jambo ambalo kila nafsi yaambiwa ilitazame. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaitoa fursa kwa watu, akatuwekea wepesi wa mambo mengi katika huu ulimwengu, ili tukitangulize kile kinachotakiwa kutangulizwa kwa ajili ya kesho. Lakini utafika wakati fursa hiyo haipo, hutaipata tena fursa hiyo, kwa sababu kesho itakuwa kwako wewe imeisha na huna nafasi ya kuitangulizia chochote. Utabaki utakuwa ni miongoni mwa wenye kula hasara na wanaojuta. Fursa ulipewa wakati uliokuwa nao, ulilinganiwa, ulikumbushwa, lakini nafsi yako ukaitia katika upumbavu, ukaitia katika mughafala, ukajisahaulisha, ukajiona unao uwezo kwa sababu una afya njema, kwa sababu una mali, kwa sababu una cheo, kwa sababu una nguvu, kwa sababu una watu, kwa sababu kadha wa kadha wa kadha. Ukajisahaulisha wewe, ukasahau ghad, ukasahau kwamba wewe watakiwa utazame umetanguliza nini kwa ajili ya kesho yako. Fursa ulikuwa nayo. Utafika wakati mwanadamu atakumbuka kitu hiki. Ndio pale tuambiwa, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad.